Hiyo kuna makocha walifanya kazi nzuri, lakini wanaweza wakarejea.
Mm.
Patrick Aussems alishaikuwa na Simba kuwafikisha robo fainali, akaja kuifundisha Singida Black Stars, maisha ya kwenda sawa, japokuwa wengi wanaamini ni kocha ambaye sio wa kisasa sana, lakini issue ni anaweza kuja kumanage benchi la ufundi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kuna Miloud Hamdi ambaye aliwapa ubingwa Young Africans, baadaye akaenda Ismailia ya Misri, akaachana na Ismailia.
Ndio. Mm. Mm.
Inawezekana kwa kile kidogo alichokifanya ndani ya miezi 6 tu ya kuwa na Young Africans, akitokea Black Stars ambaye hata hakukochi mechi yote ya ushindani,
Ndio. Mm.
ikatazamwa kama miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaja kufanya beta.
Mm.
Lakini kuna unazungumza wakati huu ambao ukimtoa Miloud Hamdi pamoja na Patrick Aussems, kuna kocha alikuwa Orlando Pirates akaenda Ahly.
Mm. Mm. Ndio.
Hapa tamzungumza Jose Riveiro.
Mm.
Kama tutasema ligi yetu bado haijafikia hadhi ya misuli ya kuajiri makocha wakubwa, imekuwaje Young Africans wana Pedro Gonçalves?
Ndio.
Ni one of the top coaches.
Mm.
Vipi Miguel Gamondi ambaye yuko zake pale Black Stars, au sio?
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa hawa ambao ukiangalia bado mpaka sasa hivi hawajaseto kwenye baadhi ya vilabu, wanatazamwa kama makocha ambao wanaweza wakaja kuleta challenge nzuri nyakati hizi ambazo Simba ina struggle kwenye nyakati za kupata kocha wa kudumu, sio?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa ukiangalia haraka haraka unamuona Aussems, unamuona Miloud Hamdi, lakini pia tumetoka kuzungumza kundi la makocha hawa ambao hawana timu kina Jose Riveiro ambaye alikuwa Orlando Pirates, si ndio?
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini utaona miongoni mwa kocha sasa ambaye tetesi zimekuwa kubwa na zinamzungumza kwa kiasi kikubwa, kiacha watatu ambao mimi nimewazungumza sasa kwenye engo yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa nyuma ya pazia anaguswa sana Steve Barker.
Mm.
Huyu Steve Barker ni kocha wa Stellenbosch ambaye alikuwa na Stellenbosch msimu uliopita, wakafika nusu fainali ya kombe la shirikisho wakimuondoa Zamalek kwenye robo fainali kwenye ardhi yake pale Misri, na walikuja wakacheza na Simba pale New Amaan Complex Zanzibar,
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
1-0 wanafungwa pale, wanaenda kusare kule Afrika Kusini.
Mm.